Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa kesi ya kikatiba iliyofunguliwa na wakili Peter Madeleka ikihoji wa nyota watatu wa Singida Black Stars kupewa uraia imepangwa kutajwa kwa mara ya kwanza wiki ijayo katika Mahakama Kuu Masjala Kuu Dodoma. Kwa mujibu wa hati ya kuitwa shaurini kwa maana ya summons zilizotolewa na ofisi ya naibu msajili mkuu wa mahakama, wanadaiwa wote katika shauri hilo namba 2729 mwaka 2025 wametakiwa kufika mbele ya Jaji Evaristo Lungopa Februari 14 mwaka 2025 saa 3 kamili asubuhi. Nikinukuu kile ambacho kiliandikwa katika summons hiyo, unajulisha kuwa kesi tajwa imepangwa kutajwa kwa ajili ya amri mbalimbali Februari 14 mwaka 2025 mbele ya Jaji Lungopa. Unatakiwa kufika mbele ya mahakama bila kukosa na utoe nyaraka zote zinazotarajiwa kutumika. Hati ya wito iliweza kuandikwa hivyo, ameweza kuzungumza hivyo. Shauri hilo la kikatiba dhidi ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi kama mdaiwa wa kwanza, kamishina jenerali wa uhamiaji CGI mdaiwa wa pili na mwanasheria mkuu wa serikali akiunganishwa kama mdaiwa wa wadaiwa wengine wachezaji wao watatu wa Singida Black Stars, Emmanuel Kieke ambaye ni raia wa Ghana ambaye sasa hivi amebadilishwa kuwa Mtanzania, Josephat Bada raia wa Ivory Coast ambaye sasa hivi pia ni Mtanzania, Mohamed Kamara ambaye naye pia sasa hivi ni Mtanzania ambaye alikuwa hapo kutoka taifa pale la Guinea. Pia wamo mkurugenzi wa mashtaka DPP na mkurugenzi wa huduma za uhamiaji. Taarifa za raia hao wa kigeni kupewa uraia zilianza kujadiliwa katika mitandao ya kijamii na baadaye kuchapishwa katika vyombo vya habari. Pia Januari 23 mwaka 2025, idara ya uhamiaji ikajitokeza hadharani na kuthibitisha ukweli wa jambo hilo. Na katika taarifa yake kwa umma iliyotiwa saini na mrakibu mwandamizi wa uhamiaji SSI Paul Msee alisema wachezaji hao waliomba kupewa uraia chini ya kifungu namba 9 na 23 ya sheria ya uhamiaji wa Tanzania sura ya 357. Hoja ya Madeleka ikaibuka na kusema ya kwamba katika kesi hiyo iliyofunguliwa na Madeleka ikiwasilishwa na wakili John Seka, anadai kati ya Juni 24 na Januari 23 mwaka 2025 wachezaji hao wakiwa raia wa kigeni waliwasilisha kwa CGI na mkurugenzi wa huduma za uhamiaji ombi la kupatia uraia. Ili kuunga mkono maombi hayo, wachezaji hao ambao wanadaiwa namba 4, 5 na 6 waliwasilisha hati zao za kusafiria na vibali vya kufanya kazi nchini kwa ajili ya kupitiwa na kuhakikiwa na CGI na mkurugenzi wa huduma za uhamiaji. Tuone kama itapingwa hilo ambalo limewakilishwa na wakili Peter Madeleka kuhusiana na uhalali wa raia hawa wa Tanzania ambao wamebadilishwa kutoka mataifa yao na kuwa raia wa Tanzania. Na taarifa ikasema kwamba wao wenyewe ndio ambao wameridhia kuwa raia wa Tanzania na serikali ya Tanzania kupitia idara ya uhamiaji basi ikawaridhia kabisa na kuwa raia wa Tanzania. Sasa mawakili wameweza kuibuka hapa akiwemo wakili Peter Madeleka kudai na kupeleka sakata hili mahakamani kuona kwamba kuna jambo aliko sawa hapa, kuna kitu hakiko sawa hapa. Tusubirie tuone itakuwa vipi kuhusiana na haya mashtaka ambayo wakili Peter Madeleka ameyapeleka mahakamani kuhusiana na hawa wachezaji wa Singida Black Stars ambao sasa hivi ni Watanzania. Weka maoni yako hapo. Kuna kutoboa kwenye hii kesi ama tuseme kabisa kwamba kuna uwezekano wa Tanzania wakarudishwa kwenye mataifa ya kwao, kwa maana kwamba kwa mtu kutoka Guinea, mtu kutoka Ghana washakubaliwa kabisa kuwa Tanzania. Sasa kuna uwezekano kwamba wakarudishwa tena kurudi kwenye mataifa ya kwao, kwa maana huenda kwamba kuna mambo ambayo yatakuwa huenda hayajakamilika, hayajakaa sawa. Mwanasheria hapa ameona kabisa kwamba kuna shida na ndio maana akaingilia kati kwamba kuna jambo kalibua hapa. Weka maoni yako hapo. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.